Hali gani mwanamichezo, na wewe unayenitazama kupitia kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Yes, kutoka Sudan moja kwa moja ambapo ninakuletea matangazo ya yale ambayo yanajiri kwenye kambi ya timu ya wekundu wa Msimbazi, mnyama huyu Simba Sports Club, ambapo jana amemalizana na mchezo wake wa awali wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana na Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 4. Naam, mchezo unaosubiriwa hivi sasa ni mchezo unaotaraji kutimua vumbi tarehe 31 kunako dimba la Al Hilal Stadium, ambapo Simba wanaenda kukaribishwa na wenyeji wao timu vigogo kabisa kutoka hapa ambao ni Al Hilal, ambao wameandaa mechi za kirafiki kwa namna ambayo wameona ni bora kabisa kuweza kuwaweka fit na tayari kwa michuano ya kimataifa. Al Hilal kumbukwe ipo chini ya kocha Florent Ibenge, mwenyeji kutoka Kongo huyo, ambaye kwa sasa ndiye anashikilia kijiti na kuiongoza timu ya Al Hilal kuelekea nchi ya ahadi. Itakuwaje? Ni hapa hapa kupitia Ayoma TV tutaweza kupata yanayojiri na yatayojiri kwenye mchezo huo wa kirafiki. Lakini kwa sasa taarifa ambazo zimetufikia nasi tunakusogezea mezani ni taarifa kuhusiana na aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha wauza ice cream hawa wanalambalamba kutoka Chamazi, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nao si wengine ni Azam FC ambao wametangaza rasmi kufikia makubaliano na kumalizana na aliyewahi kuhudumu kama kocha wao mkuu pamoja na kocha msaidizi bwana Abdelhamid Molin ambaye alikuwa akihudumu ndani ya kikosi hicho na ndiye ambaye alimaliza na Azam FC msimu ulioisha kwenye mbio za ligi kuu Tanzania bara akiwa na msaidizi wake Omar Nasi, ambao wote walikuwa wakikinoa kikosi hiko ambao kwa hivi sasa si tena sehemu ya uongozi wa timu hiyo kwa maana ya benchi la ufundi. Na kwa taarifa rasmi ambayo imetolewa na kurasa rasmi za timu ya Azam FC zinasomeka kama ifuatavyo, na hii ni kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo wameweza kutoa tangazo rasmi ama taarifa rasmi, announcement kwa maana ya taarifa. Tumefikia makubaliano ya pande mbili na kocha wetu Abdi Hamid Molin na msaidizi wake Omar Nasri kuachia ngazi kama kocha mkuu na msaidizi mtawalia. Hata hivyo, makocha hao wataendelea kubaki kama sehemu ya idara ya ufundi klabuni kwetu katika nafasi nyingine ambazo tutazitangaza hapo baadaye. Kwa sasa timu itakuwa chini ya Daniel Kadera ambaye ni kocha wa makipa hadi tutakapotangaza kocha mpya. Kadena ni kocha mwenye leseni ya juu kabisa ya ukocha UEFA Pro License. Yes, taarifa hiyo kutoka kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC.